Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Unavyoambiwa ni mwendo wa dozi tu. Siku ya leo tumeweza kushuhudia kikosi cha Yanga ama timu ya Yanga katika uwanja wa Taifa wameweza kutoa dozi nono baada ya kushinda goli 2-1 dhidi ya timu ya Ruvu Shooting katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ifahamike kikosi cha Yanga siku ya leo tumeona kimeweza kuongozwa na wachezaji mashuhuri kama wakina Tuisila Kisinda, wakina Mukoko Tonombe na kimefanikiwa kupata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa upande mwingine tumeshuhudia siku ya leo moja ya mchezo ambao ulikuwa na pressure kubwa sana, lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia kikosi cha Yanga mpaka half time kimetoka kifua mbele kikiwa kinaongoza kwa goli 1, ambapo goli hilo lilipatikana dakika ya 31 kupitia kwa striker force Michael Sarpong. Lakini kwa upande wa kipindi cha pili kilivyofika, tulishuhudia timu ya soka ya Yanga waliweza kupata penati katika dakika ya 55, lakini moja kati ya vitu ambavyo tumeviona ni mchezaji Deus Kaseke ameweza kukosa penati hiyo. Bwana, tuambie kwa upande wako unaongelea vipi Kaseke kupiga penati? Lakini ukiachana issue hiyo, basi ukaona katika dakika 60 mchezaji David Richard akaweza kuisawazishia timu ya soka ya Ruvu Shooting goli moja baada ya uzembe wa Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini kwa upande mwingine tukashuhudia katika dakika 66 Cassian Ponera ameweza kujifunga baada ya Tuisila Kisinda kupiga cross safi na Cassian Ponera kujifunga na kufanya matokeo kuwa 2-1. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha leo golini alikuwa ni Metacha Mnata, namba 2 Kibwana Shomari, namba 3 ni Yasini Mustafa, namba 4 ni Lamine Moro, namba 5 ni Bakari Nondo Mwamnyeto, huku 6 akicheza Mukoko, 7 Tuisila, 8 Feitoto, 9 Deus Kaseke, ambapo tuliona Kaseke alikuwa chini ya kiwango siku ya leo. Lakini namba 10 ni Yacouba Songne, huku namba 11 akiwa ni Michael Sarpong. Lakini kwa upande wa wachezaji wa akiba kulikuwa na Shikalo, Paulo Godfrey, Makapu, Zawadi Mauya, Haruna Niyonzima baba mzazi, Faidi Musa na Dita Munchimbi. Lakini tumemshuhudia mchezaji Kaseke aliweza kutoka na kumpisha Haruna Niyonzima baba mzazi na kuingia na kufanya mabala yake. Lakini kwa upande mwingine tumeona baada ya Yanga kuibuka na ushindi mnono, kwa sasa wapo kileleni wakiwa wanaongoza ligi kwa alama 34, huku wakiwa wamecheza michezo 14, lakini wakiwa wamecheza michezo 14 na kuibuka na alama 34. Ndiyo timu pekee ambayo katika Ligi Kuu Tanzania Bara nyavu zake zimetikiswa, lakini hawajaweza kupoteza mchezo wote chini ya kocha Cedric Kaze. Kwa hiyo unamwambiwa kikosi cha Yanga tunaona kwa upande mwingine basi kinafanya vizuri kikiwa na kocha Cedric Kaze, lakini ni mwendo wa goli 1 1 1 1 ambalo ndilo linawapa ushindi. Kama ukiangalia leo wameweza kushinda 2-1, kwa hiyo ukitoa unapata 1. Tuambie siku ya leo unamchagua nani man of the match?